Tunaanza na mafundisho na leo tunaingia kwenye mafundisho yanaitwa vazi. Sema vazi. Sababu kubwa ya kuombea vazi, moja, vazi lina kazi nyingi. Tukisema vazi inamaanisha nguo, na ziko nguo za aina nyingi, ama yako mavazi ya aina nyingi yanayomtambulisha mtu kwenye sekta tofauti tofauti. Mfano mdogo mwepesi tu, ukitaka kutambua polisi, cha kwanza kuna mavazi yao yanayowajulisha kwamba huyu ni polisi. Kabla hujaangalia kitambulisho, unajua huyu ni nani? Ni polisi. Na polisi huyu akiibiwa mavazi yake, mtu mwingine akavaa, hata kama si polisi, akitokea mbele za watu akisema mimi ni polisi, hata asipojitambulisha watu watamuona huyu ni polisi. Kwa sababu ya nini? Mavazi yanatambulisha yeye ni polisi. Kuna aina ya mavazi ukivaa yanakuruhusu kukaa eneo fulani na ukafanya kazi zako, na kuna aina ya mavazi ukivaa hayawezi kukuruhusu kuingia mahali fulani. Kuna watu kwenye ulimwengu wa kiroho ni lazima aina fulani ya mavazi yafuatane na wewe kulingana na kile ambacho kiko ndani yako. Mtu unaweza kuwa ni mfanyabiashara, ni lazima uwe na mavazi ya kibiashara. Mtu anaweza kuwa ni mkulima, lazima uwe na mavazi yanayoendana na shamba. Hawezi vaa suti kama mimi na ukashika jembe uanze kulima. Mtu akikuta unalima, kulima sio dhambi, lakini anayekuangalia atakuona wewe ni mwenda wazimu na umevaa suti. Hivi tulivyo sisi tunaweza kuvaa nguo zile zinazoonekana, lakini kuna mavazi ya kiroho ambayo shetani ana uwezo wa kukuvalisha ili yakutofautishe na ulivyo. Unaweza kuwa ni mtu ambaye ni tajiri, lakini umevishwa vazi la mtu maskini wa vijijini, nguo zake zina vilaka vilaka. Ndio maana leo tuna watu wengi appearance inaonyesha ni tajiri, lakini kwenye akaunti hakuna kitu. Ina maana nini? Umepewa muonekano wa utajiri, lakini vazi halisi la utajiri liko mahali pengine. Mavazi yanaweza tambulisha mtu ni wa aina gani, na ile aina ya mavazi unayovaa mtu akiyajua anajua huyu ni fulani. Hana haja ya kuuliza umetoka wapi wala nini, wanajua tu kulingana aina hii ya mavazi, huyu ni fulani. Ndiyo sasa nikasema nguo yako wewe ama kipande chako cha nguo, mchawi au mganga akikishika ana uwezo wa kupata taarifa zako zote. Ulizaliwa wapi? Wewe ni nani? Una miaka mingapi? Ndani yako kuna talenti ya aina gani? Ataelewa kupitia kipande cha nguo yako. Vazi linabeba roho, lakini pia lina uwezo wa kubadilisha maono ya mtu au mtazamo wa mtu. Watu wengi wanapopitia kipindi kigumu huwa wanahisi Mungu amewaacha. Ni tofauti na vile mawazo yako yalivyo. Mtu unapopitia kipindi kigumu, ujue Mungu amekuamini. Na Mungu akikuamini anakupa nguvu ya kustahimili kwenye kile kipindi kigumu unachopitia. Maana kuna mwingine akiwa na tatizo kama lile lako anakufa. Lakini wewe unaenda unajikuta mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Simaanishi uyaishi hayo. Siku moja Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Mungu yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo zake vinaniongoza. Haleluya. Unaanza kuelewa hapa, gongo la fimbo ya Mungu inaongoza nani? Daudi kwenye mapito ambayo ni magumu, yapo sawasawa na nusu mauti. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa kumbe Mungu anaweza kukuamini hata akakupitisha sehemu ya nusu kufa. Hajakuacha, yupo na wewe kwenye ile nusu kufa, yuko na wewe kwenye watu wanaokutukana sana, yuko na wewe. Ndio niko na kuombea Mungu akupe vazi linalokuwezesha kustahimili hata kwenye vipindi vigumu, linalokuwezesha kustahimili hata kwenye baraka.
Amen.
Wengine pia wakiinuliwa huwa wanapotea, lakini Mungu nakuombea leo wewe, Mungu akikuinua asikupoteze, wala sifa zake zisikujae mpaka mwisho ukapotea, bali Mungu akuimarishe uishi maisha ya amani.
Amen. Amen.
Ndio vile kuna wachawi wanashika nguo yako, unaanza kufuata itikadi zao.
Oh yes.
Mtu ulikuwa umeokoka, lakini mchawi anakuja anachukua nguo yako tu, unajikuta upendi maombi tena. Unajikuta ukitaka kuja kanisani roho ina sita. Ukisema leo naamka naenda mapema kanisani, hiyo siku ndo unalala kuliko siku zingine zote. Maana yake ni nini? Nguo yako wameishika, wamekurushia nguo yao, imebadilisha mtazamo wako wa kwenda kanisani, wanataka utembee kama wao. Na mimi leo nimekuja kupindua hizo mambo.
Yes.
Yeyote alipindua akili yako akakufanya kuwa maskini kama yeye, leo tunabadilisha katika jina la Yesu.
Aha.
Hiyo nguo yako nikiiombea, nikiigusa leo, naipatilia roho yenye nguvu ya utajiri.
Amen. Yes.
Hiyo nguo yako nitaachilia nguvu ya mafanikio.
Amen. Aha.
Popote utakapovaa, akili yako itawaza maendeleo, miguu yako itakupeleka kwenye hatima yako, maana nguo yako inakupeleka kwenye hatima yako.
Amen. Amen.
Unanielewa? Anasema ngoja mzee, nakuja narudi.
Amen.
Vazi linaweza kuleta heshima iliyopotea. Vazi linaleta heshima iliyopotea. Kitabu cha Isaya sura ya 22 mstari wa 15 hadi 21. Mtu mmoja tulimshirikisha kwenye biashara akakupindua, tunaenda kwa waganga, funga miguu yote mzuri kwa waganga wa kienyeji, miguu iko kwenye kibuyu. Ni hazina hiyo, maana miguu yako haitaweza kutembea tena. Huwezi enda Ulaya tena, huwezi enda Dubai tena, huwezi enda China tena, huwezi enda Nairobi wala Uganda kabisa.
Yes.
Ni mtu amekamata hazina yako. Unaanza kuelewa maana ya hazina sasa?
Amen.
Nikisema tunaenda hiyo, Mungu anamwambia nenda kwa mtunza hazina. Unaanza kuelewa sasa?
Amen.
Leo tunaenda kwa mtunza hazina. Kila aliyetunza nyota yako kwa siri, leo tunamfuata.
Ndio. Amen.
Aliyekamata kizazi tunamfuata.
Amen.
Aliyekamata hatua zako tunamfuata.
Amen.
Aliyekamata kipawa chako tunamfuata.
Amen.
Aliyekamata huduma yako tunamfuata. Wangapi wako tayari kufuata maadui zao leo?
Oh yes.
Wangapi wako tayari kufuata maadui zao leo?
Amen.
Sana, weka mikono juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nainua mikono yangu juu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nainua mikono yangu juu.
Ninatangaza kuanzia leo, ninafuata adui zangu kwa nguvu zako Yesu, na ninatangaza adui zangu wote wanatapika hazina yangu, wanatapika hazina yangu, wanaachia hazina yangu, wanaachia vipawa vyangu, wanaachia macho yangu ya kiroho, wanaachia nguvu yangu ya utajiri.
Ninatangaza kuanzia leo ninafuata adui zangu kwa nguvu zako Yesu. Na ninatangaza adui zangu wote wanatapika hazina yangu, wanatapika hazina yangu, wanaachia hazina yangu, wanaachia vipawa vyangu, wanaachia macho yangu ya kiroho, wanaachia nguvu yangu ya utajiri.
Inua vizuri, sema nainua mikono yangu, ninatangaza baraka zangu zote zitaonekana, nyota yangu itaonekana kwa jina la Yesu.
Nainua mikono yangu, ninatangaza baraka zangu zote zitaonekana, nyota yangu itaonekana kwa jina